Ya msongo wa nini? Wa mawazo. Nilikwambia jana kwa nini tunatumia neno kupunguza. Kwa sababu hatuwezi kukuambia tutakusaidia kumaliza. Kwa sababu watengeneza stress wengine umekaa nao hapo. Mwangalie jirani yako hapo. Mwambie najifunza yote haya ili usisumbue moyo wangu. Amen. Kwa sababu nilikwambia wako watu tunaishi na watu ambao yani yeye mwenyewe ni stress kabisa. Yani ukiangalia mume wako ni kama unaziona stress, ukiangalia bibi yako ni kama unaona stress, ukiangalia watoto ni kama ulizaa stress. Kwa hiyo nikikwambia utamaliza, tukufundishe jinsi ya kupunguza. Amen. Si ndio? Kwa sababu nilikwambia jana habari ya stress, hili ni tatizo ambalo kila mmoja anapambana nalo. Sasa jana nilikwambia kwa nini tunaandaa haya masomo. Kwa sababu nilikwambia stress kwanza zimesambaratisha familia nyingi. Lakini tukasema pia madhara ya stress sio tu kwamba inakuathiri kiroho, hata kimwili. Nilikuwa naangalia lile shirika la afya duniani, wanasema asilimia kubwa ya watu wanaosumbuliwa na afya ya akili. So unajua kuna afya ya akili. Wenzetu wana lugha nzuri, hawasemi wazimu. Wanasema afya ya akili. Kwa wanasema lakini chanzo kikubwa cha watu wengi wenye matatizo ya afya ya akili ni stress, ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengi tunawaona upo wazimu barabarani. Wengine wanakuambia kabisa huyu alikuwa mzima, alikuwa mzima kabisa. Wengine mpaka wanasema tulimaliza naye shule, ila hapo katikati kuna mambo yalimsumbua sumbua, ndio tunamuona leo anabeba makopo. Kwa hiyo tunapofundisha masomo haya, sio tu kwamba tunakusaidia kiroho, lakini hata kimwili pia unapata uponyaji, kwa sababu hivi vitu viko connected. Yani huwezi kuwa na kiroho sawa sawa kama pia kimwili hauko sawa. Unanisikia? Kwa sababu nilikwambia madhara ya stress, moja tulikwambia inaondoa utulivu katika akili, ambayo shirika la afya wanasema, wao wanasema shirika la afya wanasema afya ya akili, yani kwamba akili ikikosa utulivu kwa vyovyote vile, nilikwambia jana, inapunguza kufikiri, inakufanya ufanye maamuzi yasiyo sahihi, na inakufanya wakati mwingine hata wewe mwenyewe kuna maamuzi unajutia kwa sababu uliyafanya ukiwa na stress. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Kwa hiyo tulikwambia inasababisha pia na magonjwa kwa wale ambao hawakuwepo jana. Tulisema watu wengi wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na maumivu ya vichwa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kuna wengine wanasumbuliwa na haya mapresha, high, low, sijui nini, msongo wa mawazo. Tukasema mpaka hizi stroke zingine ambazo watu wanazipata ni kutokana na misongo ya mawazo. Unanisikia? Mawazo yakiwa mengi, yani yakakuzidi, ule mrundikano wa mawazo unakufanya upoteze direction. Amen. Ndio maana yeye nilisema unaweza ukakutana na mtu mwenye msongo wa mawazo anakutukana hata bila sababu. Unajiuliza mbona jambo lenyewe mimi silioni, lakini mwenzio tayari limemletea msongo, amepoteza utulivu wa kufikiri. Kwa hiyo sio tu kwamba utapona kiroho, lakini hata kimwili utakuwa sawa. Lakini pia nilikuwa nafanya utafiti kidogo na wanasema asilimia kubwa ya watu wanaovamiwa na mapepo, stress ni mlango pia wa mapepo. Amen. Unanisikia? Ndio maana angalia watu wengi ambao wana misongosongo ya mawazo, maisha yamewapiga wakapigika, ni rahisi kupatwa na mapepo. Fanya utafiti Amos, umewahi kuombea watu wengi. Umewahi kumkuta tajiri anaanguka na mapepo? Umehudumu kwa miaka mingi Pastor Kokonyo. Ni wachache, na wenyewe watakuwa aidha kuna mtu amewaendea kwa waganga, au labda huyo tajiri alizulumu mali za watu wakaamua na wao kumroga. Lakini yale mapepo ya uonezi, yale ambayo tunasema yanavamia watu kama majini, sijui vitu gani ambavyo vinamuonea mtu tu na kumvamia, tajiri ni mara chache sana. Amen. Ndio ukweli. Ndio maana angalia mahali ambapo watu akili zimetulia, hata mapepo hayapatikani sana. Lakini ukienda mahali ambako kijijini maisha yamewapiga, watu wako na hali ngumu, weka mkutano, unakuta nusu wamelipuka na mapepo. Amosi anacheka kwa sababu anajua akienda vijiji huko vya pwani pwani huko watu hawafanyi kazi, wanakunywa tu kahawa, hawana chochote, maisha yamewapiga. Wakija kwenye mikutano, yani ukitamka tu neno katika jina la Yesu, 20 wako chini. Lakini unajiuliza kwa nini ukifanya mikutano Nairobi kitakachowaangusha sana watu labda uwe upako. Huo huwa hauchagui mtu. Uwe tajiri usiwe na nini, ukikupitia utaenda. Lakini mapepo asilimia kubwa yanashughulika na watu masikini. Angalia jirani yako, mwambie tafuta hela ndugu. Mwambie tafuta hela hata mapepo yatakupita. Ndio. Unajua uzuri vitu vingine navyoviongea hata wewe ukitafakari unagundua ni kweli. Kama unafikiri nasema uongo, itisha mkutano wa matajiri wote wa Nairobi, alafu wapige power, uone kama kuna pepo litapiga kelele hapo. Alafu naenda ushago, kakusanye watu wamechoka choka, taja jina la Yesu hapo. Amen. Kwa hiyo tafuta hela. Unajua kwa nini watu ambao fedha zinakuwa kidogo wanaingia kwenye msongo wa mawazo, mwisho wanaanza kulalamika, mwisho wanaanza kunungunika, mwisho na unafungua milango mapepo kupata nafasi. Kwa hiyo msongo wa mawazo unasababisha vitu vingi. Nimekuambia magonjwa ya mwili, mapepo yanasababisha vitu vingi kama vidonda vya tumbo, maumivu ya kichwa, sijui vitu gani. Vingi ni misongo ya mawazo. Ndio maana mtu mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, umenisaidia sana kwa sababu nilitaka kufa." Alitaka kufa kwa sababu leo nataka nieleze vitu vinavyosababisha msongo wa mawazo. Jana nilikuwa naeleza madhara ya huo msongo wa mawazo. Kwa nini tunafundisha ili watu waepukane na hiyo. Si mnakumbuka mistari yetu tuliyosoma eh? Tulisoma kitabu gani? Mithali 4 mstari wa 20 ngapi? 23, unaosema linda sana nini? Kuliko ndio. Lakini tuongeze leo kwa sababu nataka nizungumze vyanzo vya msongo wa mawazo. Mithali hiyo 23 sasa, mstari ule wa 26, kuna kamstari hapo ambako ni kazuri sana, kwa sababu jana tuliambiwa tulinde, lakini inawezekana wewe ikakushinda kulinda moyo kwa sababu huko ndiko kuliko na chanzo. Lakini kuna neno lingine la hekima pale linasema, mwanangu, nipe nini? Macho yako yafanye nini? Huyu anayesema mwanangu ni nani? Anaomba umpe nini? Ili upunguze nini? Stress. Amen. Si umewahi kusikia tumefundisha sana habari za vijana tunapofundisha mahusiano. Ugonjwa mkubwa wa vijana walio kwenye mahusiano ni nini? Stress zinazotokana na wenza wao kuwasaliti.
Utasikia nilimpa moyo wangu, aliondoka na moyo wangu. Sasa ndio unajiuliza, hapa Mungu amesema mpe yeye, wewe ulimpa nani? Yaani badala ya kumpa Mungu, wewe ulimpa kijana, ameunyanyasa. Jana nilisema kuna wale ambao wanaotuumiza na kutupa stress ni wale ambao tuliwaamini, tukawakabidhi mioyo yetu, tukasahau Mungu alishajua. Ndio maana kwenye amri zake anasema mpende Bwana Mungu kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa moyo wako. Sasa kama moyo wote unampenda Mungu, sasa huyo fiancé anayekupa stress mpaka hulali, unasema moyo wangu nimempa yeye, na Mungu umempa kitu gani? Sasa hapa anasema mwanangu nipe. Yaani moyo wako ukiwa mikononi mwangu uko salama. Hao watu wengine tuliowapa mioyo yetu wametujeruhi, wametuumiza. Sasa leo nataka nizungumze kidogo chanzo ambacho kinasababisha stress katika maisha yetu. Amen. Ngoja nikwambie falsafa hii ambayo ndio inayotutesa. Mwanadamu siku zote ni kiumbe chenye matarajio makubwa. Huyo jirani yako naye muona hapo, ana matarajio makubwa huyo. Hai. Wewe ukimwangalia unamuona wa kawaida, lakini ana mawazo ya kumiliki ndege, ana mawazo ya kujenga uwanja wake mwenyewe, ana mawazo ya kujenga gorofa kila city. Yaani Nairobi, Mombasa, sijui wapi, ana mawazo. Ana mawazo ya kumiliki ploti kubwa hapa na Kajiado. Ana mawazo ya kuendesha magari ya kifahari. Ndio maana kuna wakati unampongeza gari analoendesha anakushangaa, kwa sababu lile la matarajio yake sio hilo. Mwanadamu ni kiumbe cha matarajio makubwa. Sasa pale yale matarajio yake yanapokosekana, ndipo stress zinapoanzia. Yaani pale anapovikosa vile ambavyo alikuwa anavitarajia vikakosekana, ndio mwanzo wa kuwa na mawazo. Alafu mawazo yakizidi yanazaa msongo. Ukipima leo kichwa cha rafiki yangu Amosi, kanisa naloongoza sio lililo kichwani. Yaani kinachomtesa mpaka leo anaweka semina, mikutano, vitu gani, kwa sababu kuna kanisa lakini halioni. Kwa anateseka. Kwa sisi wengine tukimpongeza, hongera kwa huduma, hongera, anashangaa wananipongeza kwa kitu gani? Wananidhihaki au wako serious? Amen. Sisi tukifika hapa tunaliona jengo zuri la kisasa, lakini kwenye kichwa cha Pasta Kokonyo na Rusi wanasema Mungu wetu utatupa lini lile kanisa? Maana yake ili alipate hilo kanisa nalolitaka lazima ataumia mawazo. Amen. Unafikiri hili kanisa Pastor Kokonyo ndio lile lililo kwenye kichwa chako? Anatamani kanisa kubwa, wengine wakae kule, wengine wakae kule, wengine sijui wapi, hapo ndani, sijui hapo chini, sijui pako na nini. Yaani kila kitu anataka kiwe kwenye order. Wakati wenzake wakija hapa wanasema hii nikifikia level hii, Mungu nichukue roho yangu. Unaona? Yaani yeye anateseka na kanisa kubwa kwa sababu mwanadamu ni mtu wa mambo makubwa. Ndio maana siku moja nilikwambia tunazaliwa tukiwa na mambo makubwa vichwani. Ndio maana ukirudi nyuma ulipokuwa mtoto mdogo, wakati uko mtoto mdogo unatembea, uliwaza vitu vikubwa vitupu. Kuna wakati uliendesha gari, ulishika ungo, mnafahamu ungo wa mama ule Ulikuwa unapita umo upenuni, Yaani uko katoto kadogo lakini unawaza kumiliki magari. Unapanga. Sisi kwetu hii tuna ile ukitoa mahindi Ile inabaki tunasema magunzi. Nyie mnaita nini? Achana na kizungu chenu. Hivi hamna nani hapa? Wakisii mnaita nini? Wakamba? Wakikuyu? Sasa mama akipukuchua mahindi akimaliza, sisi tunakusanya yale, unaanza kujenga gorofa. Kwa tulianza kumiliki gorofa za magunzi. Tulianza kumiliki ng'ombe za udongo. Tulianza kujenga yani mahandaki, yani kila kitu ambacho kinafaa, paka ndege. Tulitengeneza ndege yangu. Ndege yangu unapita nayo we mwenyewe, ndio miguu ya ndege, ndio uwanja wa ndege, ndio nini ya ndege. Unakimbia na ndege yako, alafu mtu asiguse, utasikia umegonga ndege yangu. Tulianza kumiliki ndege tukiwa watoto. Mwanadamu ni kiumbe cha matarajio makubwa. Tungine tutoto tudogo nakuta tunafunga ndoa. Mke wangu, mke wangu. Kabisa. Yaani unakuta kabisa mke wangu na kenye kanasema mume wangu nikusongee ugali, anakoroga udongo. Maana yake anaikataa njaa akiwa mtoto. Mwanadamu ni mtu wa vitu vikubwa vikubwa kabisa. Muulize jirani yako, hivi hayo maisha unayoishi ndio yale uliyoyatarajia au ni stress? Ulipanga uishi kwenye nyumba za kurenti kweli? Ulipanga unyanyaswe kweli? Ulipanga uwe unasukumana na sukuma kila siku kweli? Ulipanga uendeshe magari ya pancha mara mbili kwa siku kweli? Ulipanga? Wewe ni mtu wa mambo makubwa. Ndio maana kuna watu wengine unamkuta barabarani, unampigia honi, haepuki. Yuko tu peke yake tu. Unajaribu pe, anakuambia za hapa. Maana yake wewe unamuona anatembea kwa mguu, ila yeye kwenye mawazo yuko kwenye V8. Kwenye mawazo yuko kwenye gari la kifahari. Kwa hiyo anaona kigari chako kinamsumbua na mahoni honi. Pita huko. Unaona mtu anaongea peke yake, anaongea peke yake. Mambo makubwa. Sasa mwanadamu kwa sababu ni mtu wa ndoto kubwa, bahati mbaya akikutana na kitu tofauti kilichokuwa kwenye mawazo yake, ndio stress zinaanzia. Amen. Sasa kwa sababu tunazungumza mambo ya familia, nitajiweka hapo kwanza kwenye familia, kwamba kabla mtu hajapata familia anakuwa na familia kichwani, ana familia iko sawa. Ukiwaona vijana wote ambao wanapiga nani hapo, wengine hawajaoa, wengine wameoa, sisi ndio tunawaona hawajaoa, lakini tukipeleka laboratory vichwa vyao viko na wake, viko na watoto, viko na familia, wako vizuri. Ndio maana kuna wakati wanajiuliza, hivi mtu unashindwaje kutunza mke? Maana wa kwake hana shida. Anasema unashindwaje kusomesha mtoto shule za maana? Maana wa kwake aliye kichwani anasoma international school. Anasema watu wanashindwaje kuvalisha watoto? Maana wa kwake amempiga, Watanzania wanasema pamba, nguo za maana kichwani. Amen. Vijana ambao hamjaoa, punga mikono. Punga tu. Sasa mnagoma kitu gani? Hebu muulize jirani yako huyo kijana ambaye hataki kupunga. Muulize, umeoa kienyeji au mbona sisi hatujashiriki kwenye ndoa yako? Lakini hao wote kwenye mind wanawake, wana watoto. Amen. Na hawa mabinti mnaowaona hapa wameolewa kwenye akili. Wana wanaume, wanaenda shopping, wanaenda outing, wanatembea, wanaenda kuogelea Mombasa, kwenye mawazo. Ndio maana unaweza ukakuta kamsichana kanatabasamu kenyewe. Unajiuliza anatabasamu kitu gani? Kumbe yuko Mombasa, anaogelea swimming pool, amebebwa.
Hebu mwangalie binti uliyekaa naye karibu, muulize tuko wote hapa au uko swimming pool unaogelea, au upo Mombasa unatembea, au unapima magauni kwenye maduka makubwa. Mwanadamu ni mtu wa mambo makubwa, anaishi nayo. Ndio maana unaweza ukawa unamcheka binti ambaye bado, sasa wewe bado, alafu naye anakuangalia anasema hivi, na wewe wakiitwa waliooa na kuolewa, na wewe umo kweli kwa maisha hayo? Subiri ya kwangu sasa, subiri. Mambo makubwa. Sasa yale matarajio yaliyo makubwa, unapokutana na kitu tofauti, ndio stress zinaanzia hapo. Amen. Unakutana, tuanze na mwanaume, unakutana na kabibi tofauti na kale kalikokuwa kwenye kichwa chako, tofauti kabisa. Kwenye mawazo ulikuwa na kabibi kana kupikia chakula, kana kunyoshea nguo, mumweke nini, nikapole, yani kwenye mawazo kanaitika be na be, kako vizuri, yani kataratibu. Pako nasema nikioa mimi, stress kwisha. Sasa waulize hawa waliooa sasa, hawa waulize kama je, huyo uliye naye sasa ndio yule wa ndoto yako, ndio yule wa mambo makubwa? Atakwambia pastor, ni vile tu hakuna kurepeat again. Hebu muulize huyo mwanaume, muulize alafu asikujibu, mwambie usinijibu na kuuliza usinijibu. Muulize, wangesema unarudia tena, ungerudia na huyo au ungeenda kutest sehemu nyingine? Sasa pastor yuko na pastor hapa, kwa lazima tu wata pretend kwamba ningerudia. Amekuonya. Amen. Sasa kile tunachokutana nacho ndicho kinachotutengenezea. Kumbuka tunazungumza stress ndani ya familia. Sasa tunazungumza chanzo kimeanzia wapi. Cha kwanza ni kwamba hatujakutana na matarajio. Kile tulichokuwa tuna expect tofauti kabisa. Yaani mabibi tulionao nyumbani sio wale. Nilikwambia kwenye semina ya ndoa, kuna wakati unaichukia ile keki mliokata siku ya harusi. Unachukia mpaka ukumbi, unachukia mpaka pastor aliyefunga ndoa, unachukia mpaka yule best man wako, kwamba huenda nilichagua aliye na mikosi. Yaani kila kitu unakichukia mpaka suti. Unasema hivi, ningejua naoa kiumbe hiki chenye kunipa stress, kulikuwa na haja ya kushona suti kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta keki ya ngazi 7 kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta magari ya maana ya kifahari? Unasema ningejua huyu nisingevaa suti, ningevaa ile mnaita nini mzee ndo ile mi overall nini. Unasema kwa sababu ningejua nakuja kupambana na hiki kiumbe. Kwa sababu maana ya suti, tafasiri yake ni kwamba mimi ni mstaarabu, sina ugomvi, naishi kistaarabu na watu. Ndio maana wanasema ukivaa suti hutakiwi kupiga mikelele hovyo. Ukivaa suti hutakiwi kukimbilia gari likikuacha. Ukivaa suti hata vijana wakichomoa simu hutakiwi kuwafukuza. Unapaswa tu kusema ah, vijana njaa hii. Yaani unapaswa kutulia. Ukivaa suti unapaswa kuwa mstaarabu. Ukivaa suti usichukue chenji kwa makanga. Yaani unamwambia makanga, tunza kijana wangu, tunza.
Nilitaka kushangaa Wakenya kwenye hela wanasema we chenji yangu kama suti ni tatizo, nitatoa koti. Lakini ndio hivyo, yaani ukivaa suti unasalimia hata wasiokuona za leo. Hutaki kuwa mgomvi. Amen. Ndio. Kwa hiyo unachukia mpaka yale mavazi kwa sababu ya kile ulichokutana nacho. Stress. Yes, alichukia mpaka hoteli eti rafiki yangu anasema alichukia mpaka sasa hoteli imemkosea kitu gani? Imemkosea nini hoteli? Ndio ile ambayo jana nilikwambia stress zikikamata ufahamu hata kufikiri kwako kunapungua. Ndio nilikwambia mpaka mtu anazira ugali. Ugali umehusika nini kwenye kugombana wewe na mwenzako? Nilisema mtu anachukia mpaka kitanda. Kitanda kimehusikaje? Badala ya kitanda we rafiki yako kwamba rafiki, kuna mtu amenikwaza, ninyoshe. Ujinyoshe hapo akufariji. Hata na chenyewe unakichukia, unachukia chumba, unachukia. Kuna watu wanachukia nyumba nzima, anahama. Usicheze na stress. Mtu anasahau kama alizaa watoto wanamtegemea. Anakimbia, unakuta yuko Mombasa. Unamuuliza ni anasema mimi wamevuruga kichwa changu. Unamuuliza watoto umewachia nani? Hey, ila hapo kwa kweli. Maana watoto wanapaswa kula na anayepaswa kumtumia hela ni huyo waliyechukiana. Kwa sababu watoto hawana simu, hawana namba za simu. Unafanyaje? Na huyo uliyekwazana naye ndo anatakiwa wapikie chakula. Wakati mwingine stress ni utoto. Utoto ambao yani mpaka unajiuliza unafanya maamuzi gani? Kwa sababu unafanya vitu mpaka yani hata wewe mwenyewe unajishangaa. Mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji niombee nini? Nimekimbia nyumbani. Mwanaume yani mwanaume unakimbia nyumba. Alafu tukisema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Yaani mwanaume unakimbia nyumba akasema, mama mchungaji, wewe hujajua kale kama mama, kale kabibi kakorofi, kale kabibi kana modomo, kale kabibi kisuka na nini. Kama ndio maana bibi imesema tuishi nao kwa akili. Tatizo wewe unataka kuishi nao kwa roho. Aliyekwambia wanawake tunaishi nao kwa roho nani? Hapa ziwe zinacheza. Ndio maana nilisema kipindi kile Biblia inasema tuishi nao kwa akili. Lakini wachungaji wetu wanafungisha ndoa bila kupima akili. Walipaswa wanaume wote kabla ya kufunga ndoa wapimwe akili. Maana walioambiwa wawe na akili ni wanaume. Kwa sababu hao wamama wanazo tayari. Kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, hii kitu hii inazunguka kichwani. Hawa viumbe wana akili nyingi. Nilisema jana yule mwanaume mwenzetu anajitetea anasema wanawake viumbe dhaifu. Wewe fanya research vizuri. Muulize Samsoni kama hawa viumbe ni dhaifu. Muulize. Muulize Adamu na misimamo yake yote, alikula kisichopaswa kuliwa. Hawa wakiamua. Hey. Nilikuwa nafundisha mahali nilimwambia mchungaji wa hilo kanisa, mke wako akiamua kuvuruge huyu mama akuvuruge, utasahau na kanisa liko wapi. Utaitisha GPS ikuongoze Deliverance Church iko upande gani. Utagugo na kwambia hawa kaa nao kwa akili. Kwa sababu wewe fikiria pastor, unaamka asubuhi alafu mama Pastor Rusa anakuambia wewe ni pastor. Unasema kwa nini? Anasema wewe ni mchungaji. Kwa nini? Unavyovifanya watu wengine hawawezi. Sasa kama vitu gani? Sasa wewe fikiria, umewalea watoto ambao sio wako hapa nyumbani kwa moyo, umewasomesha mpaka Wamemaliza wengine university, wengine nini. Anakuambia wa kwako hapa ni huyu. Alafu anakuambia hivyo asubuhi alfajiri. Ndio unajiandaa kwenda church. Utakumbuka na deliverance utawala iko wapi? Unajaribu kuchanganyikiwa kabisa. Alafu anategea umechanganyikiwa kabisa. Alafu anakuambia na wewe, I was joking. Naambia unajua vitu vingine huu unaangalia vya kutania. Usinijoke namna hiyo utaniua. Ishi naye kwa akili. Kwa hiyo stress zinatokana na vile vitu tulivyokuwa tunavitarajia kwa matarajio makubwa, alafu unavikosa. Hebu niambie mama, utakosaje stress wakati kabla hujaolewa ulikuwa umeolewa kwenye mawazo? Ulikuwa na mume safi anayekujali, anajali maisha yako, sijui na nini. Kwenye mpaka ukawa unaomba usiku na mchana. Hapa tukiingia kwenye maombi, wewe ni mume, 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 mume. Tukisema maombi ya kufunga ibada, mume, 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 mume. Jamani tunatawanyika, mume, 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 mume. Tutarudi kwenye maombi Jumatano, mume, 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 mume. Alafu nampata unasema Baba asante na kushukuru, moyo wangu utatulia. Alafu najikuta uko mikononi mwa Alshababu. Yaani yule ambaye uliweka imani, alafu nakutana na mwanaume tabia anazozifanya hukuzitarajia. Hukuzitarajia kabisa. Ulifikiri umeolewa na mwanaume mpole, mstaarabu, nini? Mwanaume katili, jeuri, yani hasikilizi, hatukimwambia hiki hakusiki, yani anakuona mle ndani kama paka fulani hivi. Unajaribu hata kuongea, nimekusikia. Lakini mbona huonyeshi dalili kama umenisikiliza? Ulitaka nifanyeje? Nilale? Unajiuliza hivi hivi wanawake wenzangu ndio wanajibiwaga hivi na waume zao? Na wakati mwingine unapita barabarani unakuta wanaume wa wenzako wamewashika mikono wake zao, wanapiga story, wana nini. Unajiuliza, Mungu, mimi nilikukosea kitu gani? Nilikukosea nini? Mimi nimebebwa na jitu alijui mahaba, alijui maravede, alijui sivi nini. Yaani tunaishi humo ndani kama polisi na mwizi. Yaani hamuna muda mnacheka, hamuna muda mnafurahi, hamuna muda, yani hakuna muda wowote wa kuenjoy, hamuna. Yaani hata vitu mle ndani mnapeana kama muuza duka. Yaani kwamba naomba kikombe anake. Naomba kikombe. Sasa ukifikiri vile ulivyokuwa na matarajio makubwa alafu umeyakosa, unakosaje stress? Alafu kinachokupa stress zaidi, mahubiri ya wachungaji. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo kitakapowatenga. Na unaangalia huyo mtu anayekusumbua, afya yake haionyeshi atakufa lini. Yaani haionyeshi kwamba ni wa kuondoka. Yaani ni msumbufu, lakini ndio kwanza anasema nianze mazoezi. Unamwambia yani ni kupunguza, afya imezidi. Ni shida. Ni vile watu hatusomagi mawazo ya watu moyoni. Watu tungepigana kila siku. Yaani usome mawazo ya mtu naishi naye kwamba nakuombea uondoke. Utaishi naye vipi? Ashukuriwe Mungu, kuna vitu vingine amevifunga hatuvisomi. Ndio maana anakuita darling, moyoni anasema unakufa lini? Ni hatari. Ndio maana nilizungumza wakati na semina na wanaume, kama mnakumbuka kina Nderitu, kama mnakumbuka nilisema Kama kuna kitu wanaume wangemwambia Mungu, tuna suggest. Suggestion we have our suggestion. Ni umetulimiti sana hapo kwa mke mmoja. Wangemwambia kwa nini usiadjust? Angalau watano. Lakini yeye amepiga msumari mmoja. Amen. Kwa sababu huu nao ni selfish. Unaombaje wewe kwa just ila kwa mwenzako kuelimiti? Hivi na mama nao wangesema Mungu na sisi tunataka wa just, dunia ingekalika. Stress. Kwa hiyo hata wamama wengi ambao mnanisikiliza hapa, mioyoni mnakubaliana na mimi 100% kwamba unaishi na stress sio mume. Mpaka moyoni unajisemea kimya kimya, ukitoka safari unasema narudi kwenye stress zangu. Mpaka watu wakisema baba fulani hayupo, moyoni unajisemea ya stress zangu hazipo, zimesafiri. Umewahi kuona mtu mume amesafiri anaombea akae? Mpaka akimwambia narudi anasema mbona mmefanya haraka? Shida. Kwa sababu kila mtu amekutana na yule ambaye sio wa matarajio. Sasa hao ni wazazi, na hao wazazi walikuwa na matarajio makubwa kupata watoto wastaarabu. Hakuna mtoto ambaye mzazi ambaye anapenda kuzaa watoto chokora. Kuna mzazi ambaye anasema nazaa katoto kawe kachokora, kawe kaizi, kawe kanini, nataka nizae mtoto thief. Uliwahi? Tunapenda watoto wastaarabu. Ndio maana unashangaa, ili ujue mwanadamu ni mtu wa matarajio makubwa. Hata huyu aliyeferi standard 8 anatamani kuzaa mtoto wa kwenda university. Ndio maana mtoto akiferi standard 8, si nyinyi mnaishia 8, sisi 7, 8. Mtoto akiferi baba anaumia, alafu huyo anayeumia yeye aliferi. Kwa sababu anataka mtoto afanye zaidi ya alivyoishia yeye. Ni watu mnakuta baba anamuuliza mtoto, ulikuwa wangapi? Ulikuwa wangapi? Nilikuwa wanane. Wanane? Wanane. Katoto kanashindwa tu kusema baba, hebu nipe matokeo wewe. Ulikuwa unashika nafasi ya ngapi? Kanashindwa kuelewa. Wewe ulikuwa katika watoto wa 150, ulikuwa wa 140. Alafu unamshangaa aliyeshika nafasi ya 8. Baada ya kusema mwanangu wewe ni genius, baba yako. Lakini mwanadamu ni mtu wa matarajio makubwa. Kwa hiyo akiferi kuyakuta yale matarajio, ndio stress zinaanzia. Amen. Muulize jirani yako, wewe ni mtengeneza stress kwa wenzako kwenye familia au ni mtuliza stress? Anasemaje? Kwa sababu mkumbuke nilisema hapa kwamba ni ajabu sana. Nilisema hapa kwamba kila familia ina msumbufu. Kila familia ina msumbufu. Na ukiona amewahi kusema sio mimi, ndiye. Kila familia ina nini? Ina msumbufu. Na hata hapa napoongea moyoni mwako umemtaja. Unasema ya kwenye familia yetu fulani, katoto fulani ndio kasumbufu, si nani fulani kasumbufu. Lakini ukiona umeangalia kwenye familia umuoni msumbufu yoyote, ujue ni wewe. Wewe ndio msumbufu, ndio maana huoni wasumbufu. Alafu nilizungumza siku moja maneno magumu, nilisema wale mnaokumbuka, nikasema bahati mbaya sana kwenye hao wasumbufu ndipo ulipo mnara wa baraka. Nirudie. Nasema hivi, kwenye hao, rafiki yangu ananiangalia, kwenye hao watu wasumbufu kwenye ukoo wako, si yupo yule unani yule wa kule ushago yule, Nimesahau jina lake, si unamkumbuka? Katika hao wasumbufu ndiyo minara ya baraka. Ukikata mawasiliano nao, ukakata kuwasaidia, ukakata kuwasapoti, umekata mnara. Ndio maana tangu ulipoanza acha kusema nimemzira, simsaidii tena, mimi asinijue, hata wewe mambo yako hayaendi. Unakuja hapo nakemea, navunja vunja, navunja vunja, ulivunja mnara. Yule msumbufu ndio mnara wako. Unasema pastor, unamaanisha nini? Katika wanafunzi wa Yesu aliyekuwa msumbufu ni nani? Si ni Petro? Achana Yuda mfanya biashara. Angekuwa hapa Kenya, angekuwa kabila fulani, sitaki kutaja. Unajua shida yenu wa Kenya ndio hiyo. Shida yenu ndio hiyo. Yaani ya kumsaidia mhubiri kutafasiri. Mimi nimesema sijalitaja. Ila alikuwa mfanya biashara. Sasa nimelitaja hilo kabila. Sijalitaja. Hata kule Tanzania wana pacha wake. Wana pacha wa hilo kabila. Wako kule. Sijataja mimi, ila wako. Kwa hiyo tuachane na Yuda. Maana kuna watu wanamchukia Yuda. Alikuwa tu mfanya biashara yule. Wala hata mawazo ya Yuda hakujua kama wanaweza kumkamata Yesu. Alijua tu nitachukua hela, nitaweka, Yesu hawatamuweza. Ndio maana unaona hata zile pesa hakuzitumia. Aliziweka kwanza aone biashara inaishaje. Alivyoona anahukumiwa kweli, akasema jamani, sikuwa serious hivyo. Hebu chukueni nani? Chukua hela yenu. Wakachukua hela. Waliookota hela ya Yuda ni wazee. Kwa hiyo mkiuliza pesa za Yuda zilienda wapi, wauliza kina mzee Ndorito. Ndio waliookota zile pesa zake. Yaani ile church elder ndio wakachukua hela wakaenda kununua mashamba. Hebu niambie mzee Ndorito, mliweka wapi zile pesa za Yuda mpaka watu wanasema Yuda alikula hela? Alikula zipi wakati kina mzee walikusanya? Biblia inasema alizirusha hekaluni, akina mzee nani wakafanyaje? Wakanunua shamba la kuzikia wageni. Kwa hiyo Yuda hakula hela, alitaka tu kufanya biashara lakini kagoma. Ndio maana alipoona Yesu amehukumiwa, sikiliza maandiko, soma vizuri kwenye ile Injili ya Mathayo 27, anza mstari wa kwanza hapo mpaka 3 hapo. Anasema alipoona Yesu amehukumiwa akajuta moyoni. Alafu akaenda kwenye toba. Akasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Sasa watu wenye kutubu wanafanya nini? Kosa la Yuda ni kupitiliza kwenye toba. Badala ya kutubu na kuishia hapo, akavuka msalaba akaenda kujinyonga. Hilo ndio lilikuwa kosa lake. Akajinyonga na akafa. Alafu Biblia kuna mistari fulani mimi sitaki sifanye exegesis hapa, lakini Biblia inasema Yesu alipokufa, alipofika kuzimu, wakati wa kufufuka, alifufuka na baadhi ya watakatifu aliotoka nao kule. Hebu niulize swali. Hivi Yesu alipokufa na kufika kule, unafikiri mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa nani? Alafu kama walimalizana, utakuja kushangaa unafika mbinguni na Yuda yupo. Asema mimi tulimalizana na mheshimiwa. Ndio maana mwangalie jirani yako, mwambie mambo yangu na Mungu niachie tu. Mwambie mimi tutamalizana naye. Kama kuna madhaifu na mapungufu na yafahamu, namalizana na mheshimiwa. Maana kuna watu wanadandia kesi za watu. Sasa kwa mfano wale waliowapeleka wale wahalifu wawili, si walijua hawa ni wahalifu, ni watu wa kwenda jehanamu, wakamalizana na mheshimiwa hapo hapo. Yesu akawaambia, mnasema siku ya mwisho, leo hii tutakuwa wote peponi. Kutoka kuwa jambazi kuwa mtakatifu. Amen. Ndio maana wasema usimhukumu mtu aliyekufa. Huwezi kujua kabla ya kukata roho alipatanaje na Mungu wake. Yeah. Usiingilie mambo ya watu. Mwambie tena jirani yako, familia ya watu iache.
Mungu na familia yake anajua. Kwa hiyo chanzo cha kwanza cha stress ni yale tuliyoyatarajia tunapoyakosa. Mlitarajia kupata watoto wastaarabu, watoto wapole. Ametokea mtoto mlevi. Katoto hata akajafikisha miaka 20. Umesomesha shule kameshindikana. Ni pombe, mirungi. Nikitaja mirungi huku ni mboga. Mirungi. Maana huku mirungi ni biashara. Nilikuwa naenda kule Katarika nini? Karatina. Tulikutana na vigari vinaitwa Probox. Vimewasha taa. Paka polisi wenyewe wanasema, hey, tuna watoto, ngoja tulee kwanza. Vinapita, havijui mabamsi, havijui nini, vimewasha. Na ujuza nini? Vimebeba mboga. Vimebeba mboga, salad iko humo ndani. Lakini unazaa mtoto ndio mtafunaji wa hiyo. Anarudi nyumbani mashavu yamevimba. Oh, mmeshindaje? Anatupia. Paka unajiuliza, mtoto kabisa nilitegemea huyu ndo atakuwa mshika familia. Mtoto mlevi. Na nikitaja walevi wanachukia. Nilihubiri clip moja iko mtandaoni inaeleza namna walevi wanavyonuka wakilewa. Walikuwa wanajadili hayo mahubiri kwenye baa. Wanasema huyu mchungaji, sisi tukiwa baa hatumsemi, lakini yeye akiwa kanisani anatusema. Sasa kwa nini anatuingilia? Si kila mmoja aendelee na maisha yake. Lakini mimi nilichokuwa natetea wale wanafamilia ambao wanaishi nao ambao sio walevi, ile harufu inawatesa. Wanavyotapika ile mipombe inawatesa. Yaani mama anaishi na huyo mlevi maisha yake yote. Hivi kweli huyo mama alitarajia kwamba nabebwa na mlevi kweli? Alafu anaishi miaka naye yote, hajui ataacha lini. Unajua kuna vitu vingine unawaza unakosa majibu. Kama sisi tukikaa nao kwenye tukutuku tunapata nao tabu kutoka tauni tu mpaka hapa. Alafu huyu naye pata naye tabu ni bebi wa mtu. Anatakiwa akapokelewe kwa hagi, alafu na abusu kisi hapo, alafu nini? Alafu yani wewe ulifungulia dirisha la tukutuku. Alafu huyo huyo mtu anajifunika naye blanketi moja. Hai. Wamama ndio viumbe pekee duniani kinaweza kulala na nyoka na kesho kikaamuka kinaimba pambio. Hai. Wamama ni wavumilivu jamani. Ndio maana jana niliwaambia wamama, ni vile mimi sina uwezo. Ningekuwa na uwezo ningewaandikia certificate, cheti cha kwenda kumuonyesha Yesu kwamba wamama walivumilia duniani Yesu, hata kama wana mapungufu waingize wakapumzike, waingize. Maana wengine waliteswa na walevi, waliteswa na wavuta sigara, waliteswa na mwanaume mimaraya. Mingine naongea na maraya akiwa mbele ya mke wake. Mama natamani kuondoka, lakini anamwachia nani watoto hawa? Siku moja nilisema wanaume wasumbufu wote wanachokifanya ni kuzalisha mke haraka haraka. Ta mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ili wale watoto ndio iwe security. Mama akisema naondoka, anasema hao. Ndio mwisho tutoto tunakula makofi ya mama natupiga kwa niaba ya wazazi wake. Anasema we kitoto, nimesema mwiko. Katoto kanasema nimekosea kitu gani? Kachukue kichwa kama baba yako. Sasa jamani, kufanana na baba imekuwa makosa. Kumbe hamaanishi umbo la kichwa, usumbufu. Baba yake anasumbua. Wanaume mko hapa, mke wako anaishi na wewe kwa sababu ya watoto. Ngoja nikwambie ukweli, yaani wasingekuwa watoto angeondoka hapo nyumbani. Watoto wamemshika. Yaani yeye amekuwa Yesu msalabani, kwamba wanangu, najisurubisha kwenye msalaba unaitwa mume wangu, kwa kupigwa kwangu nyie mmepona. Na nikiongea hivi wanaume wanasema, unajua unatusema sana sisi wamama, unawasema kidogo. No, tuseme ukweli. Yaani kiwanda cha kutengeneza stress kwenye familia, asilimia kubwa material ya stress. Sijasema yako wapi. Amen. Ndio maana jana niwaambia hata sura zetu zimekaa stress hivi. Mnaionaje sura yako ilivyokaa? Imekaa mkao wa stress. Utafuta matatizo kwenye nyumba. Ndio maana jana nikwambia mwanaume akirudi nyumbani harudi na upendo, anarudi na stress na mawazo. Umeshindaje? Salama. Za kazi salama. Anatafuta matatizo. Anaweza kahamia kwenye TV. Chaneli gani? Chaneli gani hiyo? Sisi tunaangalia taarifa ziko wapi siku hizi? Taarifa gani siku hizi? Ufisadi tu. Sasa mnasema basi tuhamishe. Kwa hiyo baada ya kufika mimi ndio mnahamisha. Kwa hiyo hamtaki mimi niangalie news. Ndio maana nilikwambia kuishi na mwanaume unatakiwa uokoke wokovu mwingine. Wokovu wa kwanza kuacha dhambi, wokovu wa pili kuishi na mwanaume. Wamama wanatabasamu kwamba ni kweli baba, ni kweli. Ni kweli. Mnafikiri nyie ndio watu rahisi kuishi na nyie? Na nyie ni shida. Ni shida. Kwa hiyo wale watoto mliotarajia kwa matumaini makubwa, alafu wanafanya vitu ambavyo hamkutarajia, kwa nini wazazi wasipate stress? Kitoto kimekuwa kilevi, mtoto amekuwa mwizi. Yaani kila wakati unashughulikia kesi hii, inakuja kesi hii. Unashughulikia hii, unashughulikia hii. Huyo mama na wamama wana upendo mkubwa kwa watoto wao. Anaposikia mtoto huko ameiba, huko amefanya nini, unategemea huyo mama atakuweje na amani? Ndio maana wamama wengi wana stress za watoto wao. Maisha wanayoishi watoto wao sio yale walioyatarajia. Raha ya mzazi upate sifa za mtoto wako, kwamba mwanao ni yule Samueli, mwanao ni yule Baraka, mwanao ni yule, umelea, unasikia fahari. Lakini watu wanakunyoshea kidole, yule kijana mlevi yule baba yake huyu, yule kijana mwizi waliyepiga jana mama yake huyu, yule kibinti yule aliye wamesikia alitoa mimba, huyu ndio mama yake, si nini, huyu ndio. Wanadamu tunapenda sifa. Niliwaambia katika vitu ambavyo mwanadamu anapenda ni kusifiwa. Hakuna ambaye hapendi kusifiwa hapa. Wote tunapenda sifa. Wangapi hampendi sifa? Unasema mchungaji, mimi sipendi kusifiwa. Na ukinyosha wewe ndio utakuwa mpenda sifa, kwamba unataka tukusifu kwa kutokupenda kusifiwa. Hiyo ndio sifa yenyewe. Kwa hiyo maumivu ya vile tulivyovitarajia tunapovikosa, akili zetu inakorogeka. Ndio maana kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanavuruga mpaka kichwa cha Mungu mwenyewe. Anasema hawa, nifanye nini? Nifanye nini? Anawafananisha na vyura, anaona haitoshi. Anafananisha na ng'ombe wa Basha, anaona haitoshi. Anafananisha na nini, haitoshi. Wamevuruga kichwa chake kabisa. Wewe unafikiri ilikuwa kitu rahisi Mungu kumwambia Musa, naomba nipe ruhusa nifute watu wote waliotoka Misri, nifute nitengeneze kizazi kingine? Unafikiri alikuwa sawa sawa? Stress. Sisemi Mungu alipata stress, lakini nisema Yaani kuna wakati watoto wako wanakuvuruga paka, nilisema jana, unajiuliza, Mungu, kama nilikuwa napanga kuzaa watoto kama hawa, kwa nini usingenipa wazo la family planning? Ningetumia uzazi wa mpango, huyu mtoto aruke aje azaliwe mwingine. Lakini ndio hivyo kazaliwa. Na bahati mbaya tutoto tote tusumbufu kana kwa copyright na baba au na mama. Yaani uweze kukakataa. Sura, kutembea, kuongea, copyright. Kwa sababu kangekuwa na sura nyingine, eti pastor unaweza ukasema akanika kwangu kweli aka. Lakini unakuta umekafananisha ila tabia sasa. Sisi kule nyumbani wanapenda kushika masikio vitoto kama hivyo, kwamba we mtoto ukoje? Yaani anamaanisha umetokea wapi? Anamaanisha wewe sio niliyekutarajia. Anamaanisha wewe ndio unanipa stress. Na bahati mbaya sana tutoto twingi ambacho tunatupenda sana tukorofi. Unakuta yule mtoto naye muona tu kwamba anyway naye ni wa kwangu, alipita tumboni akaenda, naye ni wa kwangu, mstaarabu. Aka ambako ni fimbo yako, kasiposhiba hushibi, kasipokuwepo nyumbani huna amani, ndio kasumbufu. Alafu ndio tunapewa favor kuliko watoto wengine. Si unajuaga wazazi ni wazazi tu. Ukiwa na watoto watano sita, lazima kuna mahali moyo unaangukia. Asipokuwepo unawaambia wenzake, subiri, mtafute mwenzenu ili mle chakula. Akiwepo yeye, kuleni, mtamwekea. Yaani kana kuwepo kale ambako wewe mzazi hujioni kama namependelea. Lakini unashangaa mmoja akiomba hela anaambulia kofi, mwingine akiomba anapewa. Hata wakiwa wanakula siku hizi nafuu system imekuja mjini, kila mtu anajipakulia. Zamani wazazi walikuwa wanatugawia gawia. Kwa unakuta kale unakokapenda unatamani ukaongeza nyama, lakini unakaongezaje? Unatafuta tekniki yako kapelekea. Unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Kwani hiyo niliyokupa haitoshi? Yaani huyu naye, yaani wenzake wafikirie humpendi, kumbe moyoni ndio fimbo yako. Si niliwaambia ule mfano wa yule mama ambaye alikuwa anampenda mtoto wake. Sasa siku katoto kake ako kakorofi, kakafanya makosa. Baba kakachapa kakachapa na akakapa adhabu kwamba hautakula. Mama yuko pembeni. Na ako kalikopewa adhabu ya utakula ndio katoto kapendwa. Mama takubali kasiri. We akachukua chakula akapakua akaweka kwenye sahani akashindilia, akachukua ndoo ya maji akaweka ndani akafunika, akamwambia we, mbali na fimbo alizokuchapa baba yako na kwamba hutakula chakula, ili umie zaidi kachote maji. Akakapa ile plastiki ya maji, kachote, alafu ushike vizuri ndoo yangu. Anajua mle ndani ameweka kitu. Anasema ushike vizuri ndoo yangu, usi nani, shika hivi paka mtoni, nenda. Katoto kanajiuliza, mbona hii ndoo nzito? Alafu kamefika mbali kidogo, mama anasema ushike vizuri hiyo ndoo na uangalie ndani. Uangalie vizuri ndani. Akaongea lugha ya kwetu kwa sababu alikuwa Mnyakyusa, mtu wa kule Mbeya. Akaongea akasema, ukete mondowo, yani uangalie umo kwenye plastiki. Angalia umo kwenye plastiki. Shika vizuri. Katoto ndo kakaanza kupata akili kwamba kwanza nishike vizuri, pili niangalie vizuri ndani. Kakashika vizuri. Kufika mtoni kanakuta chakula, kakara kako mtoni na maji kakaweka, kakanywa, kanabeba ndoo, kana furaha yote. Sasa umechota?
Sasa baba anajiuliza, anafurahia adhabu, adhabu wa mama hawa. Kwa hiyo wale watoto ambao tunawapenda ndio wakati mwingi wanatuadhibu, ndio wanatulipa mabaya. Wale ambao tuliteseka ndio wanatufanyia mabaya. Wewe angalia mama, mtoto uliyejifungua kwa tabu ndio anakuwa msumbufu, anakukumbusha machungu. Unatamani kumsimulia story ya leba, lakini unaona ni mtoto, ataelewa nini? Unabaki tu wewe mtoto, wewe mtoto, mtoto wewe. Yani kidole kinaongea mengi kuliko mdomo. Ndio wale wanaotutesa. Na wengine mko hapa mnawatesa wazazi wenu. Wengine ni mabinti mko hapa mnatesa wazazi wenu. Utalipa. Umewahi kuona mabinti anajifungua kwa tabu? Unajiuliza nini? Madaktari wanasema huyu alipaswa kujifungua salama, lakini mbona shida? Kumbe Mungu anasema uonje joto la jiwe kwanza. Ulimsumbua mama yako, uone na wewe ulivyotoka kwa tabu. Amen. Stress, yale ambayo tunayatarajia tunapoyakosa yanatuharibikia. Kwa leo tumeongea matarajio ambayo walikuwa nayo wanandoa, watoto wao. Kesho tutaangalia matarajio mengine ambayo yanatutesa. Unasema mchungaji, kwa nini unaongea vitu vya namna hii? Nataka nifungue ubongo wako uzione stress zako zinakotokea. Alafu kisha ziona stress zako zinakotokea. Unajua kuna watu wengine unaweza ukawa unateseka ukafikiri uko peke yako. Napoyaweka wazi namna hii ndo nagundua kumbe ni ugonjwa wa dunia. Kumbe watu wengi wanateseka kama mimi. Kumbe hakuna haja ya kujinyonga. Ndio maana nitaka niwaachie kile kisa alafu nimalize. Kuna binti mmoja alipata stress kwa sababu ya kile kitu alichokuwa anakitarajia. Alisomesha, si mmezoea tunasemaga vijana msisomeshe wasichana. Ninawaambiaga ukitaka kusomesha msichana msomeshe Bible school, ili hata kikuacha akamtumikie Mungu. Amen. Si ndio? Hasa yeye akasomesha kijana, binti ndo akasomesha kijana. Akamsomesha kijana, akamaliza university. Wakati wa graduation ameandaa zawadi maua. Anakuta yule mwanamume ameweka mikono juu ya binti mwingine. Wanapiga na busu mwa. Akauliza, huyo ni nani babe? Akamwambia, we, samahani, mimi sio baby. Kwa hiyo akasema huyu ndio mke wangu. Akasema gharama zote, akasema nakushukuru. Nakushukuru kwa moyo wako. Ananisimulia mwenyewe, anasema pastor, miguu ilikufa ganzi. Mnaelewa ganzi? Kumuvu mbele haiwezi, kusogea nyuma haiwezi. Akasimama kama sanamu la kumkumbuka nani yule mmemwekea pale? Moi si nani? Kenyatta. Kama li sanamu la Kenyatta. Hamuvu wala afanye nini? Akasema nikashangaa wanapeana busu wanaondoka. Wameshapeana vyeti vile na nini, wanaenda kwenye sherehe wamekumbatiana wanapigana mabusu. Akasema nilikaa pale muda mpaka mtu akanishitua, we dada. Akasema nikawaza namna nilivyojinyima. Maana alipata kazi kwenye kampuni ya wazungu, kwa hiyo kana amlipa vizuri. Lakini alikuwa haendi saruni, havai nguo za gharama, hasuki hata nywele, hapakai hata fashion nani lotion. Hela zote anasomesha yeye na mdogo wake. Maana ni yatima, hawana baba wala mama. Kwa hiyo ndo akawa baba akawa mama wao. Somesha university wakamaliza. Ndio huyo kamkataa. Akasema nikahesabu gharama, nikasema hivi kuishi kwangu sasa ni nini? Kama mpaka viwanja nilivyonunua nimeandikisha jina lake. Kama mpaka mashamba ya miti nimeandikisha jina lake. Mimi kuishi kwangu ni nini sasa? Akapitia duka la madawa. Akamwambia nyumbani kuna panya wananisumbua, mnipe dawa. Cheka kwa sababu sio wewe. Akachukua zile sumu kaenda nazo nyumbani. Alipofika nyumbani, Hajanywa akasema huu sasa ni muda bado, nikinywa saizi nitapiga kelele, watu watakuja kuniokoa, nitegee usiku. Sasa anategea usiku. Wakati huo kuna watu wakamrushia klipu yangu ya mahubiri, inasema, ina kichwa kinasema, kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu? Kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu ambaye mlikutana ukubwani? Kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu ambaye amekuacha? Huyo mchumba anayekuacha huenda sio mchumba, ila ni matatizo yanakuacha. Huenda Mungu anakuokoa. Ile klipu nilikemea na zile lugha za Mgogo mnazijua. Akasema huyu baba ni mchawi. Amejuaje? Lakini nirushia, sio yeye, ni wenzangu wamerusha kwenye group. Mungu ameniona. Akachukua ile dawa akaitupa chooni. Akasema hafi mtu, nimesamehe, nitasonga mbele. Sasa anamtafuta huyo mhubiri, yani huyo Mgogo, ampate. Kipindi hicho tulikuwa hatuweki namba kwenye mitandao. Sasa siku moja ninafundisha kwenye redio moja pale Dar es Salaam, naeleza habari ya watu wanavyoumizana kwenye mahusiano. Sasa nilipomaliza, mtangazaji akasema si watajie namba kama kuna watu wanaweza kukubariki au wakauliza maswali. Nikataja namba, yule binti akanakiri. Natoka tu studio ananipigia anasema, baba ni wewe Mgogo kweli? Uliokoa maisha yangu. Ndio akanisimulia kisa kizima. Na mimi nikamwambia binti, hakuna ulichopoteza. Ulitoa kwa moyo, ukasomesha kwa moyo, Mungu alikuwa anaweka kwenye akaunti. Utakuja kuzidraw zote na zaidi ya zile. Kwa sababu kufanya kwa moyo mbaya. Nikasema nakuombea, weka mkono kifuani, akaweka. Nikamwombea kwa simu. Nikamwambia Mungu umpe mume. Si unajua kuna mwanaume na mwenye jinsia ya kiume. Kwa sababu hata mwenda wazimu si wako wanao nani, lakini hawezi kuoa. Ila naye ni mwanaume. Nikasema Mungu umpe mwanaume, na Mungu akajibu maombi. Unajua maombi ya watu walioumizwa Mungu anasikia faster. Akampa mwanaume. Mwanaume. Unajua ndani ya muda mfupi akaniambia, mchungaji, maombi Mungu amejibu. Mungu amenipa mwanaume ambaye hata siamini kama atanioa kweli, kwa sababu ana kila kitu. Nikasema ndio, sio kwamba ana kila kitu, pesa zako ulizolipa fees ndio alizipitisha kwa huyo baba, ndio maana ameandaa kila kitu kwa ajili yako. Akasema hii mchungaji, tunafunga ndoa, na ameniambia honeymoon Ufaransa tutakaa muda, honeymoon nyingine tutamalizia Marekani, tutamaliza, tutatokea South Africa ndio turudi Tanzania. Kwa hiyo mnanielewa nikisema ni mwanaume. Amen. Nafikiri mnanielewa, maana sisi wengine hata tu honeymoon kwenda Mombasa ni shida. Honeymoon hata kwenda hapo Christina D panatusumbua. Sasa yeye Ufaransa, Marekani, South wakarudi. Alinipigia simu baada ya miezi, anasema pastor, nikitaka kutoka huwa sijuagi natembelea gari gani. Mimi ni kuingiza mkono kwa draw ya funguo za magari, ile nayochukua naondoka nayo, natoka nje sijui ni ya gari gani. Kwa hiyo nabonyeza tu, nikibonyeza inalia twetwe, najua ndio ile pale. Halafu yule aliyemuumiza anampigia simu, anamwambia yule mwanamke alikuwa shetani, tumekaa sijui miaka mingapi, kwa hiyo mimi nimeamua sijui nini. Akamwambia kama alikuwa shetani mpeleke akabatizwe, ila mimi siwezi kurudi kwako, nimempata mwanaume sirudi nyuma. Mungu amenifuta machozi. Najua muko watu muko na stress hapa, na wengine mnanifuatilia mtandaoni, mumeumizwa na watu, lakini Biblia inasema mwanangu, nipe moyo, nipe moyo ni utunze, maana hao uliowapa wameumiza, hao uliowapa wamekuletea machozi. Mimi nipe moyo nikufute machozi, nipe moyo nikuweke salama. Ndio maana tunapohubiri habari za watu kuokoka, tunajua ukiwa mikononi mwa Yesu Kristo moyo wako uko salama. Lakini hawa watengeneza stress ndio wanaotusumbua.